Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Muhabe Peter. Mimi kwa muda mrefu sana nilikuwa ni mtumizi wa pombe, sigara, bangi, mirungi, na viliniathiri katika ufanisi wangu wa kazi, kwa sababu kulingana na uwezo wangu inawezekana ningekuwa na cheo cha juu sana.
Ndio.
Lakini sikufanikiwa kwa sababu ukitumia vitu kama hivyo shetani anatumia kama malango ya kuzuia baraka zako. Na ni ngumu sana kufahamu ukiwa katika hiyo sehemu, kwa sababu si rahisi kama kijana kushtuka. Lakini kuna mtumishi wa Mungu ambaye anahudumia hapa, ambaye pia alikuwa kiongozi wangu kazini.
Ndio.
Alinishauri sana kuja kusali pamoja na yeye hapa. Kwa muda mrefu nilikuwa na moyo mzito wa kuweza kufika hapa.
Ndio.
Lakini tangu nilikuja kufika hapa na nilishiriki ibada, sikutoka mbele, lakini kupitia maombezi nikiwa kama mmoja wa waumini tu huku, maisha yangu yameweza kubadilika kabisa kwa kiwango kikubwa sana.
Amen. He give glory to God.
Kwa sasa baada ya kufanya kazi pale, kulingana na vitu ambavyo nilikuwa napitia, ilifika wakati ikabidi ni resign kazi pale.
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu alivyokuwa mwema, pamoja na kuresign kazi pale, mimi sikuchukua hata siku tatu, nilikuwa na kazi nyingine.
Ukapata kazi nyingine.
Lakini pamoja pia na hayo, mimi nimekuwa ni mwanamuziki, ni mwimbaji. Kwa muda mrefu sana shetani amekuwa akitumia kipaji changu kwa ajili ya kazi zake yeye. Lakini sasa naimba nyimbo za Injili.
Kutoka kuteswa na adui, ulevi, kuvutaji na mirungi na kadhalika, Mungu akamfungua na sasa anambadilisha, badala ya kuimba wimbo wa dunia anaimba wimbo wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana, asante sana.
God bless you.
Mpe Yesu makofi.
Thank you. You clap for Jesus.